Mkuu wa Kanisa la Kiinjili na la Kilutheri Dayosisi ya Karagwe mkoani Kagera, Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza anaandika na mnukuu, GWAJIMA na POLEPOLE darasa huru kwa wanasiasa. Ukiacha kujifunza ujue umeanza kufa. Hii ni hekima ya Wajaluo pori. Askofu Josephat GWAJIMA na ndugu Humphrey POLEPOLE wamenifundisha kitu. Mimi ni mchoyo wa chakula, nikila huwa anafunga mlango, Wajaluo wasije doea. Lakini kwa maarifa sina uchoyo, nimejifunza haya ambayo hayafiki 10. Mosi, ukiwa mwanasiasa usimwite mliyetofautiana mawazo kuwa ni msaliti. Ziko nyakati ngumu maishani zinazoweza kumfanya yeyote kusema sasa basi. Hata Kambarage alisema CCM sio mama yangu, si kila uasi ni uhaini. Pili, kutofautiana na msimamo wa chama si lazima kutofautiana na nchi. Kutofautiana na kiongozi wa nchi si lazima kutofautiana na nchi. Waweza kuipenda nchi ukachukia kiongozi na chama, au ikawa kinyume chake. Yaani unaweza ukakichukia chama na kumpenda kiongozi. Wanaopenda vyote wana kasoro, hata kama kasoro haiwapi homa. Tatu, hatuna taasisi nyingi nchini ambamo unaweza kutofautiana nazo ukiwa ndani yake na ukabaki salama. Kila mtu ni mkimbizi mtarajiwa. Kambarage aliwahi kuwa mkimbizi kwa siku 3 mwaka 1964, na Bwana Yesu alikuwa mkimbizi mpaka Herode alipokufa. Ukiona doria mitandaoni ujue uhuru wa maoni uko kitanzini. Nne, mfumo una ajira nyingi na zisizo za kawaida. Wapo walioajiriwa kumtisha mkuu wa kaya na wengine kumfurahisha. Hakuna chuo kinachofundisha hayo, lakini kazi hizo zipo. GWAJIMA na POLEPOLE hawajakosa fadhila na uvumilivu. Wamekosa ujuzi wa kuwaiga Watanzania. Ninamwogopa asiyeogopa hali hii. Tano, GWAJIMA na POLEPOLE wana cha kupoteza kwa wasemayo na wayasimamiayo. Wanachekwa na wasio na cha kupoteza. Hicho ni kicheko cha ngedere aonapo msitu unaungua, asikumbuke jioni hana pa kulala. Kama huwezi kucheka, tabasamu. Kama huwezi kukemea yanayoendelea, nuna. Sita, Watanzania wanajua kusahau na kusamehe. Hata watesi wao wa sasa watasamehewa wakibadilika. Hawataki waombe radhi, wanataka ubadilike. Wataona na kuelewa kuwa umewaomba radhi kwa kubadilika. GWAJIMA na POLEPOLE wanaonekana kusamehewa. Wakirudia matapishi watatapikwa. Mnaoogopa kushuka kutoka mgongo wa simba, shukeni chini, kuna msamaha. Mwisho, askofu anamalizia kwa kusema turudi mezani, hekima haijawahi kuchelewa.
Nimemnukuu Askofu Kalika Lwakalinda Bagonza, mkuu wa kanisa la Kiinjili na la Kilutheri Dayosisi ya Karagwe mkoani Kagera, ambaye ni msomi wa falsafa ambaye kusema la ukweli huwa anatafakarisha katika machapisho yake. Unaweza kuendelea kuifuatilia Junii TV Online kwa kubonyeza subscribe.